Je, dini yangu inaweza kunisaidia kuingia mbinguni? Dini niliyo nayo inaweza kunisaidia mimi kuingia mbinguni? Dhehebu nilionalo linaweza likanisaidia kuingia mbinguni? Tafsiri fupi ni kwamba dini haiwezi kukusaidia kuingia mbinguni, na dhehebu haliwezi kukusaidia kuingia mbinguni. Utakatifu na kumcha Mungu katika roho na kweli na kuwa na hofu ya Mungu, hicho ni kitu ambacho kinaweza kukusababishia wewe kuingia mbinguni na kutimiza haki yote ya Biblia. Kuna watu wengine wanakataa ubatizo wa maji mengi, kuna mwingine wanamkataa Roho Mtakatifu wakidai kwamba hayo ni mapokeo tu, hamna vitu kama hivyo. Lakini nataka niseme, Yesu anasema mimi ndiye njia na uzima. Yoyote akitaka kwenda kwa Baba mbinguni anatakiwa apitie kwangu mimi Yesu. Yesu ni uzima, Yesu ni afya. Yesu kama alibatizwa, batizwa. Maisha fulani aliishi kwenye utakatifu, ishi kwenye utakatifu. Alijazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu. Hakikisha unajazwa Roho Mtakatifu, hakikisha unabatizwa kwenye maji mengi, usidanganywe na maji kidogo. Utashangaa siku imefika, Yesu anarudi, unaachwa duniani kwa sababu haujabatizwa tu kwa maji mengi. Hujabatizwa kwa maji mengi. Sikiliza, Biblia inasema imetupasa kutimiza haki yote, imetupasa kutimiza haki yote, haki yote ambayo Mungu alitupa au Yesu aliishi maisha hayo. Yeye ni njia, tunatakiwa tumfuate Yesu. Sasa wewe unayekataa ubatizo wa maji mengi, inaweza kukukosti kushangaa mbingu na ikosa, hata kama ulikuwa unasali. Unampinga Roho Mtakatifu na anasema hata watu wasipojazwa Roho Mtakatifu sawa. Tumepewa huyo Roho Mtakatifu, yeye ndiye atayetuongoza, yeye ndiyo mwalimu, yeye ndiye kiongozi. Sasa ushauri wangu Pastor Nyundo, nakupenda, Mungu akubariki sana. Kimbilia kwa Yesu. Njoo uokoke, njoo uokoke, njoo uokoke, utakuwa salama sana. Mbinguni hawaingii ambao hawajaokoka. Mbinguni hawaingii ambao wanampinga Roho Mtakatifu. Mbinguni hawaingii waliokosa ubatizo wa kweli katika maji mengi. Ushauri tu nilikuwa nakushauri, ni bure kabisa. Hulipiwi ushauri huu, ni bure kabisa. Mungu akubariki. God bless you.